Alafu nyinyi mnakaa karibu, nyinyi ndugu. Uzuri ni kwamba ndugu. Mnazungumza hapa, mnataniana, mnafanya nini? Bwana, huyu bwana akazungumza kitu kizuri sana. Amesema nyinyi sasa hivi timu mnayo kwa sababu wameangalia mechi za kirafiki jinsi ambavyo mnacheza, wanaofunga magoli kina Soa, Kibu ndio wanaofunga funga magoli, tofauti na Yanga huku. Kaangalia mara mbili anamuona Azizi Andambwile. Kwa hiyo wewe timu unayo, wewe unasemaje kuelekea tarehe 16? Na wewe hizi mechi za kirafiki zimekuridhisha kusema timu unayo?
Mi kuelekea mechi ya tarehe 16 ni mechi ngumu. Cha kwanza inatakiwa Yanga tuwape heshima yao. Wametufunga mara tano, tutaingia kama wanyonge, japokuwa yani mpira jinsi ulivyo.
Yaani kwa kifupi, yani wewe utaingia kama underdog, si ndio?
Lazima mimi nimpe heshima yake Yanga kwa sababu mimi anifunga mara tano.
Yaani wewe kwa kifupi wewe unaingia kwenye hiyo mechi mnyonge wa Yanga, si ndio?
Kwa sababu Yanga kanifunga mara tano, unaona?
Mimi nataka urudie haya ili ieleweke. Ndio.
Yanga kanifunga mara tano. Ila ninachoamini tarehe 16 afe golikipa, afe kocha, lazima tarehe 16 patachimbika. Mimi Yanga hawezi kunifunga mara sita.
Sasa ukifungwa mara sita itakuwaje?
Kuna timu.
Eti ndugu yangu, ukifungwa mara sita itakuwaje?
Kwanza anacheka, unajua kwa nini anacheka? Pana sometime moja wanasema Mungu, unajua mimi natumia kauli hii moja. Wanasema Mungu anakupa unachostahili, sio unachokitaka.
Kwa nyinyi mnapewa maumivu kwa sababu mnastahili.
Tulistahili maumivu kwa kipindi chote cha awamu zote tano nilizofungwa na Jangwani, tulistahili.
Na Mungu hagadanganyi.
Na Mungu hajawahi kudanganya, na ndio maana nimeanzia na kauli hiyo ujue. Wewe mwenyewe ni mzima kwa sababu ya Mungu.
Nimeipenda. Amen.
Unaelewa vizuri eh? Yes, yeah. Iko hivi. Unapoweza kuidharau Yanga kwa michuano ya hapa ndani, si ndio? Kumbuka unadharau watu kibao. Alafu kuna sometime unaweza ukapigwa bonge la kofi.
Wansimame sijakapigwa sasa mimi.
Na mimi nakaa hapo.
Wewe unakaa sasa. Ehe. Maana maneno yamenitisha kidogo. Nisije nika ehe. Ukiwadharau Yanga unaweza ukapigwa bonge la kofi.
Au umeamua tukae wote? Sawa. Iko hivi. Jangwani Yanga Sports Club, si ndio? Huwezi kuidharau kienyeji yenyeji from Wini.
Ndani.
Yes. Yeah, umenielewa vizuri eh?
Uvunguni kabisa.
Ndani chini ya kitanda ukiidharau Yanga hapa nchini, bro, utakufa mara kibao. Utakufa, utafufuliwa, watatoka na wewe bado watakuja tena watakuua vile vile. So basi nawapa respect kwa sababu ya kitu ambacho wamekifanya. Kitu walichoweza kukifanya Yanga ni kitu ambacho hata mimi pia nimewahi kukifanya ndani ya miaka 4, si ndio? Mfululizo. Sikuwahi kuwafunga mara 5 ndani ya miaka 4 ambao wamenifunga wenyewe. Sijui umeelewa vizuri eh? So respect for Yanga. Yaani hiyo ni ukweli kabisa. Huo ni ukweli.
Lakini ukiangalia Mangungu na jopo lake wamefanikiwa kweli, au unaona wanavyoweka mambo ule unyonge sasa basi, au bado mtaendelea kuwa wanyonge?
So kauli hii ni kauli ambayo inaishi ndani ya moyo wa Ahmed Ali. Sijui umeelewa eh? Yaani ile inaishi ndani ya Ahmed Ali, lakini sisi kama mashabiki wa Simba huwa tunaamini kwamba hivi ipo siku na sisi tutapata furaha kama uweza kuipata Yanga ndani ya miaka 4 na kumfunga Yanga ndani ya miaka 4. Wao pia walikuwa na unyonge fulani, wanatufunga lakini ubingwa tunauchukua. Wanatufunga lakini klabu bingwa tunaenda mara 4 mpaka tukaitwa mwaka robo. Hilo mimi nakuhakikishia kabisa. Si kama unanielewa vizuri ninachokisema eh?
Vizuri.
Yeah. Acha sasa hivi wa celebrate maisha yao. Yaani acha sasa hivi waendelee kuenjoy maisha yao kwamba tumempiga mnyama huko na huko, lakini mnyama huyu
Ila na nyinyi nawauma, yani mkikaa hivi mnaumia, yani wenyewe kwenye vikao vyenu vya ndani kabisa vile. Mkikaa hivi mnasema tunawatamani Yanga wanavyoenjoy sasa hivi.
na kitu ambacho kijui sio kwamba sisi tunaumia. Mimi binafsi, usiseme sisi, mimi binafsi siumii. Kwa nini siumii? Narudi mwanzo, nimekwambia Mungu anakupa kitu unachoweza kustahili. Yaani upewe kitu unachokitaka. Yaani wewe unachokitaka wakati huo Mungu yeye hajaweza kuweka kwamba tunakubaliana. Kuna wakati Simba tuliweza kujifanyia maombi sisi kama sisi tukawaleta maaskofu manini, au sio?
maaskofu, si mashehe, yaani tukaenda mpaka huko yani ili angalau
Lakini si mlifika finali? Si ilikuwa ya kombe la shirikisho ile, si ndio?
tunaongelea zungumzo la ndani ambalo linashika mpaka mishiko wapi ya fainali, au sio?
Ndani.
Kufika fainali Simba ni naweza nikasema ni kawaida tu, yaani Simba kwenda huko ni kawaida, lakini kitu kinachoweza kuwaumiza wana Simba wengi wasioweza kujua mpira ni kwamba hivi, kwa nini Yanga inatufunga miaka minne mara tano mfululizo? Sisi tulipata furaha mara nne mfululizo kuchukua ubingwa bila kuzuia mtu yoyote, na ile tayari ilikuwa ni slogan ambayo tayari ishaandaliwa na Patrick Phiri. Phiri yule ni mtu ambaye alichukua ubingwa bila kufungwa na timu hata hii msimu mzima mwaka 2000.
Akiwemo na Yanga mwenyewe.
Yes, na akiwemo na Musa Hassan Mgosi alikuwemo mle ndani mle, ndio eh? Yes. Lakini pia tuliweka rekodi yetu ambayo tuliifanya mpaka ule mwenyekiti wetu Aden Rage alisema hivi, mimi mpaka natoka hapa nikishastaafu kuwa mwenyekiti wa Simba, so basi kitatokea kwamba Yanga ataifunga tena goli 5 Simba, lakini pia haikuwa tano kavu, ilikuwa ni 5-1. Kibu Dennis Kibu Denga, si ndio?
Wakumbushe hiyo.
Anatia ndonga, tukaenda kule, tukiborudi babu, tukanini huko. Huko tunaenda mbali sana. So basi tuiongelee Simba ambayo sasa hivi imesajiliwa.
Na Gomez anaongezeka.
Ehe.
Yuko Dar es Salaam.
Yes, yeah. Yani tunahitaji vitu hivyo kwa sababu Simba tumeweka mkakati mmoja hivi kwamba we Mkaburu South Africa Fadlu Davids Van Damme ndio jina lake sasa hivi tunalitumia hilo. Fadlu Davids Van Damme kwa sababu sura yake huwa anakuwa cheki muda wote, huwa anakuwa na yani kama Van Damme ukimwangalia, si ndio? Tumemchukua wapi?
Afrika Kusini.
Sehemu gani, kwa timu gani?
Nikumbushe.
Yule Mamelodi, yes, yeah.
Mamelodi ama ilikuwa Na naona mmechukua na vyuma vingine.
Yeah, kutokea pale pale. Maema yupo kule tayari kashamaliza masuala yake ya kitaifa hapa nchini, kashaondoka kule. Si ndio eh?
Na jana akacheza mechi yake ya kwanza.
Delok. Yule sio Delok. Usitamke Kiluguru bro. Delok.
Umenisaidia hapo.
Yeah. Anatamkwa hivyo, si ndio eh? Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Ali Bajaber.
Yaani unanisaidia ujue. Unanisaidia.
Ushaelewa? Yule Mohamed ukimwangalia yule Mohamed yule, yani kama Mo hivi, lakini afu kama Mohamed Salah.
Yaani Mo, unaposema Mo kama Mo Dumbi ama Mo.
Mo Doumbia babu, sisi hatumchukui yule anaitwa Mo Doumbia, anaitwa Mama Dumbia. Anaitwa mama yake na Dumbia. So
Bwana, mimi nikushukuru. Muda nao umekwenda kweli kweli. Asante mwanamichezo kwa kuendelea kuungana nasi. Bado tuko nawe. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Tumezungumza mengi hapa na wadau, tumepiga story, tumefurahi, tumecheka. Ndio kawaida yetu mara nyingi tunapopita katika vijiwe mbalimbali, tunazungumza na wadau ambao wanajua zaidi michezo kuliko sisi. Na lengo ni kuhakikisha kwamba kamera hii inakufikia popote pale ulipo. Uweke maoni yako na mawazo yako pia katika mijadala mbalimbali ambayo tunakuwa nayo. Leo tumepitia magazeti hapa soko la Mabibo jijini Dar es Salaam. Kesho tutakuwa sehemu nyingine. Mimi naitwa Tagato James Tagato.